Wa roho, wewe uliyeokoka, ukijielewa sawasawa, nafasi uliyokalia sio nafasi ya kawaida. Ulimwengu wa roho, sisi ni watu wakubwa, tuweza kuamua hatima ya nchi hii ipo kwa mikono yetu. Haleluya! Hatima ya Tanzania haipo kwenye mikono ya wanasiasa. Hatima ya Tanzania ipo kwenye mikono ya wacha Mungu. Haleluya, haleluya. Labda kama ni Mungu peke, lakini kama ni huyu Yesu Kristo ninayemwongea habari zake, aliyeokoka sio wa kawaida. Chezaka na wengine, usicheze na mlokole wa kweli ambaye habari amembeba Yesu kisawasawa. Ndiye anayeamua majibu ya mtaa ya wache, anaamua majibu ya kata ya Weche, anaamua majibu ya wilaya ya Weche, anaamua majibu ya mkoa ya Ndeje, anaamua majibu ya taifa ya Ndeje kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, amina, haleluya. Na ndicho Mungu anapenda kufanya mwaka huu. Namshukuru Mungu, kuna watu wameomba. Haleluya, kuna watu wameomba, kuna watu wameomba, hata kama mwezi wa Juni, ila kuna watu wameomba. Majibu ya nchi hii yanawacha Mungu. Majibu ya nchi hii hayana wanasiasa, yana Mungu, yana Mungu. Ameshatoa dira, ameshatoa dira. Inaposoma habari za kina Daniel inasema kwa maombi ya watakatifu na walinzi waliamua. Nebukadneza mwanangu alikaa porini miaka 7, anakula manyasi, anakula manyasi kama wanyama. Walioamua ni wacha Mungu, walioamua ni wacha Mungu. Si kwamba Yesu haioni hali ambayo kanisa la Bwana linapitia. Si kwamba Yesu hali ambayo taifa linapitia. Kuna watu wako milimani naongea Masaya, wanamuuliza Bwana, tunapokeje? Bwana ameshatamka maneno, nchi na Bwana, kama nchi na Bwana aliyekusudiwa ndiye mbingu zitampa kiti, haijalishi uko wapi, aliyekusudiwa mbingu zitampa kiti. Kama unaelewa, piga Yesu makofi. Mungu haongeki. Haleluya. Siku yake haongeki. Haleluya. Utawarubuni wanadamu sawa, ila sio Mungu. Utawahonga wanadamu sawa, sio Mungu. Yesu mwana wa Mungu, utawaomba wataalamu wa nchi, lakini sio Mungu mwenye hatima na majibu ya nchi hii ni Baba mwenyewe. Alipoliona kanisa linapita pembamba, alipoliona kanisa linateswa na Nero, aliamua toka kwenye ikulu ya mbinguni, aliamua kuwatetea watoto wake. Naomba kanisa la Bwana usikae kama watu ambao wana Mungu. Walio na Mungu ni majasiri kama simba. Walio na Mungu hawaogopake chochote. Walio na Mungu hawaogopi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nchi na hatima ya Mungu. Amina. Ndiye ametuweka hapa, ndiye ametuweka hapa. Ah, ingekuwa nchi mbaya asingetuweka. Haleluya, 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 asingetuweka. Ingekuwa na watu wasio Alijua ni nchi salama. Nisikilize na mimi, ninasimama kwa mbele yako ili nikwambia kwamba wewe uliyeokoka hutaki kwenda kulaumulaumu kama wasio na Mungu, hutaki kukaa kama wasio na Mungu. Sisi tunalala kwenye magoti mwanangu, huku tunakaa tunasema, Yesu angalia haki za watu zinadhulumu. Yesu angalia watu wanaonewa. Yesu angalia watu wanateseka. Tunakaa kwa magoti, Mungu hakimu wa haki anaamua. Nimemuomba Bwana aliye hakimu wa haki mwanangu, anakwenda kuingia mifumo ya Tanzania ambayo ni kinyume na wanadamu. Watu tuliobeba neema ya nchi, tuliobeba majibu ya taifa, hatupasi kuwa kituko. Tunahitaji kujitambua sisi wakina nani. Mimi na wewe ni wafalme na makuhani. Kuhani anamikwa njia ya maombi. Haleluya! Tukikaa sawasawa, tutaamua leo kule bungeni wakajadili hoja gani. Tunakuja kwenye maombi leo bungeni, wakiamuka watajadili moja, mbili, tatu, alafu nakaa kwa TV nasikiliza, unashangaa mambo ambayo wewe uliyapanga wajadili, nasikia bungeni unayapitisha. Mlokole ameamua kwenye magoti. Nipate watu wapi kama hao wanaoamua mambo kwenye magoti, alafu rais anashangaa tabia mshauri wake, analipuka, anatamka mambo ambayo kila mmoja anamtukuza Mungu. Oh, haleluya! Nipate wapi watu kama hawa hapa ndani? Haleluya! Ambao tuungane rohoni, tunasuka mnyororo. Amina, tukiusuka mnyororo, rais atatendea kwetu, hatatendea washauri wabaya, hatatendea ya kwetu, hatatendea watu waovu, hatatendea ya kwetu, maana tumeamua leo. Nisikie kwenye Ikulu ametamka moja, mbili, tatu. Narudi kwa Bwana kwa nafasi. Njoo tuungane sasa, tuungane wanangu, njoo tuungane. Leo tulilaumu sana wote, tukasema viongozi wabaya, kumbe sisi ndio watu tumekuwa viongozi. Sisi rohoni tunawaamulia kula, afu upo huku mwanangu, wewe unakula tu mlenda huku mwanangu, yeye mwache ale mshikaki, lakini unaamua hatima wewe ambao unakula mlenda. Haleluya! Haleluya! Nipate wapi wanawake waombolezaji? Wow! Nipate wapi wanawake waombolezaji? Waomboleze kwa ajili ya taifa hili, waomboleze kwa ajili ya kanisa. Kanisa la Tanzania ni kubwa kuliko imani yoyote. Haleluya. Oh. Kwa ukubwa huu mbingu zitataka tu uamuzi, tu uamuzi. Haleluya. Hapa Shalom wakafunga, wakafunga TG, wakafunga HG, wakafunga PCT, wakafunga Holiness, wakafunga Swedish, wakafunga PH, Gospel wakafunga, wakafunga makanisa yote haya mwanangu, wakamtafuta Bwana kwenye magoti. Mbinguni Mungu hatatulia, hatatulia, atasema wote hao walioungana kuna nini? Kuna nini? Lazima Mungu achungulia. Anapochungulia, majibu yanakuja, majibu yanakuja, majibu yanakuja. Hebu tukamwabudu Bwana, naomba wimbo. Oh.